Bwana, tumekuja kwa Shishi Food na alikuwa anafuturisha hapa. Kumekuja watu mbalimbali, yatima, masta kama hawa, na muda huu nipo na RoseNdauka, lakini kushoto niko na brother wa kazi, napiga nao story pia hapa. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba meza hii yupo RoseNdauka na ShamsaFord hapa. Lakini hebu tuongee kwanza na Rose, inakuwaje?
Poa, niko poa kabisa.
Uko fresh kabisa? Wiki ambacho mkifanya Shishi hapa kwanza unazungumziaje?
Kwanza napenda kumpongeza kwa sababu ni kitu kizuri sana. Kuwakumbuka watoto ambao wana uhitaji ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa kizuri sana. Thank you my love. God bless you.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Sawa. Mwezi unakwenda kuisha. Wiki hii ndio mwezi mtukufu unaisha na kwa mwaka unakuja mara moja. Kipi ambacho utamisi kwa mwezi huu kuona hivyo unaisha ndio mpaka mwakani tena?
Kitu ambacho namisi sana ni ule kukutana pamoja. Unajua kukutana afu mnafuturu ni mnakaa kwa upendo zaidi, yani kuna upendo fulani hivi unajengeka.
Na kuzungumzia kuhusu upendo, nimeona pia uko meza moja na ShamsaFord ambaye amekuwa na kukataa kabisa kwenye kuimba, anakataa uwezo wako. Kukaa naye pamoja hivi kwako hii imekaaje?
Mimi kwangu kawaida sana. Yaani kawaida, haina tofauti yani.
Okay. Maana watu walihisi pengine Rose na Shamsa kuna bifu fulani hamwezi kuketi pamoja na mkazungumza na vitu kama hivyo.
Hapana, sijawahi kuwa na beef na mtu na sitarajii kutengeneza beef na mtu.
Okay.
Yeah, kama una kitu cha moyoni nitakitoa, lakini kuwa na beef na mtu hapana.
Okay.
Huyu sio lifestyle yangu.
Na nimeona ameshuhudia live pale ukiwa unaimba. Yeye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameangalia uwezo wako, lakini kama vile bado amekataa.
Yaani siwezi kulazimisha mtu akubali kile ninachokifanya. As long as mimi nakipenda na nakiamini na familia yangu wanakipenda na na support, hicho ndo kitu kikubwa.
Okay.
Hivyo vingine vyote ni vya kupita.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Inakuwaje?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Poa.
Ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye tukio hili la Shilole kuandaa futari na watoto na baadhi ya watu. Kwa ujumla unazungumziaje?
Nampongeza, amefanya kitu kizuri sana. Mwenyezi Mungu amjalie alipotoa aongeze.
Okay. Mwezi unaisha huu, kwa upande wako pengine kipi utafanya kwa mwezi huu ndo tunamaliza hivyo?
Kuendelea kufanya mema nilokuwa nafanya kipindi hiki.
Okay. Na kingine pia nimefurahi kuona umekaa meza moja na rafiki yako RoseNdauka. Pengine watu walihisi hamwezi keti pamoja nyinyi mna bifu eh?
Good. Wewe mimi na Rose tunapendana sana. Yeah, tunapendana. Tunaambiana ukweli afu tunapendana. Kwani anaimba? Mwana hip hop yule. Si mpoto style yake.
Leo Rose, yaani Shamsa leo amepanda hapo akapiga kidogo live, umemsikia?
Bwana wewe bwana.
Nita perform kwenye harusi yako. Freestyle vipi?
Piga freestyle Rosie. Mimi shabiki yako. Mimi nataka nikwambie Rosie kwamba na I know Rosie anaweza, lakini nataka Rosie awaambie kwamba masnitch sio watu wazuri. Si nyimbo inasema masnitch.
Nikuimbie nini simple? Sahina Kimbizo Rappers, Bumper to Dabra, Vidampa na Swampa, Kamba to Kamba. Jamani, nimeshiba, asanteni. Sahina Kimbizo Rappers, Bumper to Bumper, Washamba na Swampa, Kamba to Kamba. Masnitch achana nao, wakalipe kwanza VIKOBA.
Uone kama zile style za mpoto bwana.
Umeonaje? Ete?
Ah. Beni, kwani nimepaki?
Lakini wasikia Shamsa ameachia ngoma yake mpya freestyle, umesikiza?
Sasa nitaendaje? Ngoja nivae viatu.
Eti Shamsa ameachia ngoma yake mpya juzi hapa ya freestyle.
Ngoma ipi?
Freestyle, umesikiza?
Freestyle tena nyingine?
Amechana.
Jamani Rose ana aibu.
Mbona umekuwa mgumu kuelewa uwezo wake?
Siwezi kumuelewa ng'o. Hata kwa fimbo.
Sawa, lakini anaona vile mwisho amekuchana, umalizie si vikoba si nini?
Potelea mbali, anadai serikali yenyewe inadaiwa sasa.
Kwani kuna ukweli wote kuhusu swala la vikoba?
Anadaiwa kwani uongo? Ne.
Basi sawa Shamsa, usiku mwema.
Haya. Je, nikaanguka.
Nita perform kwenye harusi yako.
Freestyle bana.
Freestyle vipi?
Piga freestyle Rose. Mimi shabiki yako. Mimi nataka nikwambie Rose kwamba na I know Rose anaweza, lakini nataka Rose awaambie kwamba masnitch sio watu wazuri.
Wewe unang'ang'ania snitch tu.
Si nyimbo inasema masnitch.
Sawa. Niimbie.
Nikuimbie nini simple?
Chania hapa kwenye kamera.
Sahina Kimbizo Rappers, bumper to damper, vidampa na swampa, kamba to kamba. Jamani, nimeshiba, asanteni. Sahina Kimbizo Rappers, bumper to bumper, washamba na swampa, kamba to kamba. Masnitch achana nao, wakalipe kwanza VIKOBA.
Wanataka kuona siku ya harusi yangu tunashuka na ndege Air Tanzania. Wangapi waamini na wangapi wanaamini kwamba itawezekana? Freddy Wine, unaamini waamini? Unaamini eh? Eh. Yaani siku hiyo kwani jeshini unafanyaje? Eh. Hatari kabisa. Jamani, naomba tumkaribishe mtu kutoka Korea aweze kuongea mawili matatu, alafu tugawe zawadi zetu, kila mmoja aende nyumbani akapumzike. Tafadhali.
Niende kumwekea mic pale afu tushoot sawa. Swali baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Kelvin Ashel, natokea Muza Wilmers Limited, watengenezaji wa bidhaa za Korea. Tuna deal na kutengeneza mchele kama huu ambao leo mmekula kwenye iftari hapa kwa Shishi, na pia tuna mafuta Korea Oil, Sundrop, pia tuna tambi.